Shetani ana kawaida ya kuliona jambo jema tokea mbali. Kwa hiyo kwa sababu analiona jambo jema tokea mbali, anaanza kulipiga vita kabla hata halijatokea, kwa sababu anajua kitu hichi ni chema. Na hapa ndipo watu wengi sana wanashindwa kujua, wanashtukia baadaye shetani ameshawataki, kwa sababu wao hawakuona kwamba shetani aliliona lile jambo jema tokea mbali. Na ndio maana Musa anazaliwa, Farao anatuma watu kwenda kuua watoto wote wa kiume. Kwa hiyo shetani aliuona ukombozi wa Wanaisraeli tokea mbali siku ile Musa anazaliwa. Na ndio maana Farao akainua vita kubwa sana ili watoto wote wa kiume wauliwe, na Musa naye akiwemo miongoni mwa wale watoto wa kiume naye auliwe. Na ndio maana ni muhimu sana sana kuwa kwenye maombi. Na ndio maana ni muhimu sana kuwa mtu wa maombi. Kuwa mtu wa maombi maana yake nini? Maana yake unakuwa mtu wa jicho la tatu, mtu ambaye na wewe unamuona shetani tokea mbali. Wakati shetani yeye anakuona tokea mbali, na wewe unamuona shetani tokea mbali. Kwa hiyo kabla hajakuataki unajua kabisa nilishakuona shetani, na unaanza kudili naye mapema sana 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 sana. Nisikize, ni muhimu sana, na ndio maana ninawafundishaga watu kwa habari ya maombi kwamba maombi ni kama kujijengea fensi kabla maadui hawajaja.